Jogoo langu la leo kama utalisikiza vizuri litakuponya.
Litakuponya ama tutapona.
Kipindi unacho, watu wengi wanakuja kwenye maisha yako kwa sababu unacho. Lakini wewe unafikiria watu wanaokuja kwenye maisha yako wanakuja kwa sababu ya upendo.
Mm.
Hakuna, my friend.
Mhm.
Wala hawaji kwa sababu ya upendo. Wamekuja kwa sababu kiwa kile ambacho unacho mkononi unawagaia wao.
Mm.
Sawa?
Sawa.
Utapata marafiki kila aina, utapata watu watakokuzunguka, watu watakokupepea, watakupepea wewe, watakupepea hiyo feni ya kupepei.
Mm. Sifa zote.
AC wewe wenyewe ifanye kazi. Lakini hao watu unaona vizuri Mati, watakufanyia, wengine wako tayari kukufuta hata miguu kwa sababu unacho.
Mm. Tajiri.
Kwa sababu unacho.
Unacho.
Yaani kwa sababu una afford kuweza kumtumia mtu 20,000, kumtumia mtu 30,000, 100,000 akihitaji kwa wakati wako.
Mm. Mhm.
Lakini nikwambie tu my friend, nikwambie tu jioni ya leo, nikwambie mchana wa leo, pata uponyaji.
Mm. Pata uponyaji. Haleluya.
Tunaenda kushusha muujiza katika maisha yako, katika safari yako mpya.
Neema. Mm. Oh, haleluya.
Sio, unaelewa vizuri?
Ndiyo mtumishi Richard.
Hao waliokuwepo kwenye maisha yako leo wapo kama wapelelezi wa maisha yako.
Mm.
Wapo kama kunguni, mchana uwaoni.
Mm. Ndiyo.
Ila usiku muda wa kulala ndo wanatokeaga.
Thubutu.
Wapo kwa sababu una kitu.
Mm-hmm.
Wapo kwa sababu una kitu, lakini hawana mapenzi ya dhati na wewe.
Una kitu.
Hawakuitaki kabisa hao. Na kama Mungu angekupa kibali cha rohoni ukapata kuwajua kupitia mioyo yao, hata kuwakaribia usingewakaribia.
Ndiyo mchungaji.
Lakini umewapa nafasi kubwa.
Mm.
Umewapa nafasi kubwa.
Kubwa. Sema neno tupone.
Umewapa nafasi kubwa. Na hiki ndio unachoenda kusema, unaenda kupona jioni leo.
Mm. Ndiyo.
Naenda kushusha upako, muujiza.
Mm. Oh, haleluya.
Hao watu siku anguko lako likitokea, wanakuwaga mstari wa mbele kuyasema ambayo walikuwa na wewe wanayajua, na bila kujali kama wewe ulikuwa msaada kwao.
Mm. Sema. Oh, wow.
Ulivyokuwa na fedha yako ulikuwa unalipia kodi, wengine unawapikisha bata, unawapa maisha kama ndugu zako.
Mm. Mhm, mhm.
Lakini nikwambie tena, wengine kwa unawathamini kuliko hata ndugu zako uliozaliwa nao.
Ndiyo. Eh.
Ukasema kwamba marafiki, maana sasa hivi Matia hatuwezi kumjua. Mpaka sasa hivi tumeshabeti, tumeshindwa kujua nani mtu nani si mtu.
Yupi ni yupi?
Ndugu yako mwenyewe anakuwa nyoka, huyo rafiki kabisa ndo anakuwa nini?
Hatujui.
Mamluki.
Mtihani.
Sio, unasikia vizuri?
Mm.
Anakuwa kisabizabina, kisabengo, mwenye shepo kama kisado cha viazi patata sokoni Buguruni.
Bila kukatwakatwa.
Leo hii hawa wanakupiga makofi hivi. Hivi, wanakupepea hivi.
Mm. Majina kibao.
Kienda wanakupepea hivi.
Tajiri bosi wangu.
Hao sio wako.
Mm.
Wako wamekaa pembeni kimya, wanakuangalia.
Mhm.
Na siku ukija kikukuta ndio utajua uko na watu gani sahihi kwenye maisha yako.
Mm.
Lakini hao sio watu wako.
Ndio.
Ogopa sana mtu uliyemtengenezea wema akaja akakulipa mabaya kuliko kufikia ule wema.
Mm. Mm.
Ogopa sana uliyemuonyesha upendo alafu yaje akujeruhi ndani ya moyo wako.
Mm.
Tunaumizwa na vya kwetu.
Kabisa.
Leo hii umemfuga hapo chatu ambao unamwona mdogo saizi, lakini umesahau kama kadri siku unavyozidi kwenda huyo chatu anakuwa. Leo hana meno, ndio maana unamwona hana madhara na wewe.
Takumeza. Mm.
Subiri kesho atoe meno na sumu, utakuja kumpiga na fagio wewe ambaye leo ulikuwa unamwekea chakula kwenye sahani.
Mm. Na anakumeza wewe.
Umeelewa vizuri eh? Huyo chatu unimfuga leo na kumuita BFF, kumuita shoga yako, kumuita udugu wako, kumuita mtu wako karibu, msiri wako.
Mzima mzima. Mm. Mm.
Ngoja siku ya Tindinyange ndio utakuja kunielewa ninachokwambia leo.
Dunia utaiona chungu.
Huyo ni zaidi ya chatu ambaye unampalilia kila siku, unampa chakula, anaenda.
Mm.
Wabaya mliwafuga, wabaya mliwalea, wabaya mliwapa mianya ya kujua maisha yenu, ya kujua vitu vyenu.
Ndio.
Mnataka muambiweje wengine mpaka msikie?
Mm.
Labda mwekewe vispika masikioni.
Hamtaki. Mm. Za Jizo Sound.
Ndio mtaelewa. Au mwekewe vijizo sauti vile vidogo dogo.
Vile vispika vya Jizo Sound.
Vina pamoja na vimaiki vyake.
Ndo mtaelewa.
Ndio muelewe kwamba hao watu sio.
Mm.
Ogopa sana mtu ambaye uliwekeza wema kwake aje anakulipa mabaya. Ndugu yangu, hilo ni pigo, hilo ni pigo zaidi hata la nyuklia.
Mm. Ndio, nasikia miguu inanitetemeka.
Utasema na moyo wako, utasema na mambo yako, lakini nikwambie kitu, watu wengi tunawapenda wanaokaa karibu na sisi sio watu sahihi.
Mm. Ndio maadui.
Sio watu sahihi. Wanakuja kwetu kwa sababu tuna vitu wanavitaka. Anakuja mdomo mbele kama vile uso kama kitabu cha hukumu.
Mm. Sema kwa upako, kwa njia ya upako ile. Maliza na ule upako.
Nasema jioni ya leo, mchana wa leo, uliye naye hapo karibu, mchunguze mara mbili mbili, mwambie Mungu, nipe kibali cha rohoni, nipe kibali cha moyoni, nipate kumjua huyu ni nani.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Ndio mtumishi.
Jioni ya leo nasema hivi, nasema hivi, kila mchumia janga ula na kwao.
Mm. Ndio mtumishi. Oh, la, la. Tutoe sadaka sasa mtumishi.